Sote tuseme.
Let's appreciate the beauty. Nashukuru sana. Thank you so much. Ninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke.
Have your way, have your way, have your way, have your way. I'm just a vessel, nothing more, nothing more, nothing more, nothing more. Take the stage, take the glory. This is your place. Jehovah, minister to your people. I'm just a vessel, nothing more, nothing more, nothing more. Speak to your people, Jesus. Speak to your people, Lord. Speak to your people. You said you shall set your word upon Israel, and it lighted the wall. You set a word upon Jacob, and it lighted the wall of Israel. Jehovah, set your word today. King of glory, heal us, Jehovah Jireh. Change us, Jehovah Jireh, my Father, for your glory, for your kingdom, Jesus. Lord, we thank you, we thank you, we thank you. Oh, we thank you. We have nothing of ourselves, Jehovah Jireh. We have nothing of ourselves. Hatuna chochote, ni wewe tunakuangalia, mwanzilishi wa imani yetu, Bwana. Fanya makao mahali hapa, tenda mapenzi yako, Mtakatifu ishiye milele. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, we thank you, we thank you, we thank you. We thank you, we thank you, we thank you. Glorify yourself, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we are praying, trusting and believing. Hallelujah. Tunaweza kuchukua Kwa viti vyenu. Mchana wa leo ninaenda kuongea kuhusu nguvu. Nitasema na Kiswahili, Kiingereza, alafu nitafsirishe. The power of a transformed mind. The power of a transformed mind. Nguvu ya nia iliyobadilishwa. Nguvu ya nia iliyobadilishwa. The power of transformed mind. Haleluya. Nguvu ya nia iliyobadilishwa. Warumi 12 mstari wa 2. Tunaweza kupata msomaji ama acha nisome. Maandiko inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Maandiko inasema msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kubadilishwa nia zetu, ili tupate kujua mapenzi, hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kukubalika na ya ukamilifu. Haleluya. Nilikuwa na ujumbe mwingi, lakini nilisikia hii, nilisikia clearly the power of transform mind. Sababu kubwa ya kutokuendelea ni kwa sababu nia zetu hazijabadilishwa. Bwana atukuzwe. Sababu kubwa ya kubaki pahali tulimebaki ni kwa sababu nia zetu zimekataa kubadilika. Haleluya. Tumekataa kubadilisha mawazo yetu. Maandiko inasema ya kwamba jinsi afikiriavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Jinsi unafikiria ndivyo ulivyo. Ukiendelea kufikiria umaskini unabaki maskini. Ukiendelea kufikiria mgonjwa unabaki kwa magonjwa. Jinsi mubadilishwe nia zenyu. Bwana atukuzwe. Mubadilishwe nia zenyu. Nia ikibadilika tutafika penye tunafaa tufike. Haleluya. Kuna vitu Bwana ametuandalia. Maono ni kubwa ya huduma hii, lakini nia zimekataa kubadilika. Haleluya. Nia zimekataa kubadilika. Paulo anaandika anasema, msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kubadilishwa nia zenu, ili mkapate kujua hakika mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na ya ukamilifu. Ili tukapate kujua mapenzi ya Mungu. Bwana kuna vitu ameandaa. Biblia inasema macho haijaona, masikio haijasikia, bado haijaingia kwa mioyo ya watu vitu ambavyo Mungu ameandaa kwa wale wampendao. Vitu mingi Bwana ametuandalia ushindi. Tumeitwa kwa maisha ya utukufu, wapendwa. Tumeitwa kwa maisha ya utukufu, lakini nia zetu zimekataa kubadilika. Tusome Kutoka 14:13. Nionyeshe Wanaisraeli walikataa, nia zao zilikataa kubadilika kabisa. Mungu hawezi kufanya chochote kama nia itabadilika. Mungu atazuiwa na nia yako. Your mindset will limit God in your life. Kutoka 14, Kutoka inasema mstari wa 11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Wana Misri, wana Israeli walikuwa wamekombolewa, walikuwa wametolewa kwa utumwa, lakini mafikra zao zilikuwa bado ziko Misri. Bado walikuwa wanafikiria chakula ambao walikuwa wanapata Misri. Bado walikuwa wanafikiria utumishi ambao walikuwa wanapeana Misri wakidhihakiwa. Walikataa kutoka kwa hizo fikra. Bwana atukuzwe. Wakipatwa na jangwa, kitu ya kwanza ilikuwa ni kufikiria, badala ya kufikiria Mungu ambaye amewatoa penye amewatoa, Walikuwa wanafikiria Misri. Bwana atukuzwe. Imagine matendo yote waliona Mungu akitenda, lakini baada hiyo walizidi kunung'unika wakisema, ulisikia Misri hakuna makaburi. Haleluya. Wanaambia Musa, ulisikia Misri hakuna makaburi, umetuleta tufie jangwani. Haleluya. Walisahau na ushindi ambao Bwana aliwaleta nayo, walisahau na miujiza na kila kitu ambayo Bwana aliwasaidia nayo. Haleluya. Kwa sababu nia zilikataa kubadilika, nia zilibaki Misri, nia zilibaki kwa utumwa, nia zilibaki kwa kifungo. Bwana tukuzwe. Nia zilikataa kubadilika. Wapendwa, nia ikikataa kubadilika, hakuna venye Mungu anaweza kusaidia. Nia ikikataa kubadilika, utabaki tu hivyo. Bwana tukuzwe. Tunaweza ng'ang'ana sana kukusaidia, lakini nia ikibaki kubadilika. Wacha niwaambie story. Kuna wakati Smith Wigglesworth aliombea mtu mgonjwa kwa wheelchair, akakataa kuamka. Bwana atukuzwe. Na huyu mtumishi alikuwa amejua kabisa huyu amepona, anafaa atembee, akakataa. Ile hasira ya kiungu akashika huyo mtu mpendwa, akamvuta kwa wheelchair, akamzungusha chini, akamzungusha mpaka venye utaamini ndio nakuachilia, lakini lazima utembee. Bwana atukuzwe. Watu wakaanza kunung'unika wakisema unamuumiza, unamuumiza. Akamwambia mind your own business. Akamshikilia tena, akazunguka na yeye. Dakika ya mwisho yule aliona huyu hawezi give up, wacha niamke tu sasa. Bwana atukuzwe. Wacha niamke tu sasa nitembee. Huyu hawezi niacha. Bwana atukuzwe. Kwa sababu nia ikikataa kubadilika, hata Mungu akipenda aje, utabaki hivyo. Wapendwa, ni nia ibadilike, tubadilishwe nia zetu.
Amen.
Ushindi tuko nao kupitia Kristo, lakini nia zimebaki, zimekataa kubadilika. Nia zimebaki zimefungwa. Kuna mtu mmoja alisema, ukibeba kuku uitoe village, hiyo kuku ifunge kamba vizuri mguu, uipeleke, umeitoa tuseme village, unaenda naye Nairobi kama unakaa Kitau. Ukifika naye Nairobi, hiyo kuku ifungue, inabaki imefungwa. Inabaki hivi. Mbona tukuzwe? Mpaka uigonge gonge iende ama uitupie mahindi ikuje, lakini inabaki ni kama imefungwa kwa sababu ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu na imekataa sasa kutembea kwa sababu inafikiri bado hiyo kamba iko. Mbona tukuzwe? Hivyo ndio Wakristo wengi wako wamebaki kufungwa ili hali walishafunguliwa na Kristo, ili hali wanafaa kutembea kwa maisha ya ushindi, lakini wamekataa kubadilisha nia zao. Nia zao zimekataa kubadilika. Nia zao zimekataa kubadilika. Mawazo yao yamebaki kufungwa. Biblia inasema vita vyetu, silaha ya vita vyetu si vya mwili. Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe. Zina nguvu kupitia kwa Bwana kuangusha kila ngome na mawazo ambayo imejiinua zaidi ya Kristo. Kuna mawazo mingi zimejiinua zaidi ya Kristo. Kuna fikra zingi zimetufunga, zimekataa kutoka. Haleluya. Na tunaitoa aje? Tunaitoa kupitia maandiko. Maandiko tunalifikiria, tuna mpaka hiyo mawazo yote ambayo inajiinua zaidi ya maarifa ya Kristo inatoka. Bwana tukuzwe. Bwana anaambia Yoshua katika kitabu ya Joshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, kisitoke kinywani mwako, ulifikirie usiku na mchana, ulifikirie, ulifikirie, uliangalie kutenda kulingana na jinsi imeandikwa. Acha tulisome. Maandiko inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maandiko. Bwana anaambia Yoshua, lisitoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana. Kama unataka litafakari, lifikirie, lifikirie, litafakari, liangalie. Hata Paulo aliandikia Timotheo akamwambia, meditate upon these things, give yourself wholly. Timothy 4:15, Timotheo wa kwanza 4:15. Paulo anamwambia lifikirie, lifikirie, meditate upon these things. Ujipeane kabisa kwa hizi vitu, kwa hii maandiko, ujipeane that your profiting may appear to all. Sijui profiting ni aje? Faida itaonekana kwa kila mtu. Utafanikiwa katika kila kitu ukijipeana. Nia itabadilika kupitia maandiko. Nia inabadilishwa kupitia maandiko. Kukataa kila chochote ambacho maandiko inakataa.
Chochote ambacho maandiko imekuambia wewe ni ushindi, unaenenda na hiyo. Haleluya. Lakini ni safari, wapendwa. Nimejifunza kukataa kitu yote maandiko imeniambia. Uhuru wote ambao nimepewa kwa maandiko nimejifunza. High school yote niliishi kuenda hospitali, macho inaniuma, macho inaniuma. Siku moja nikasikia sauti clear. Umeiuliza Mungu kwa nini hiyo macho inakuuma? Hapo nilikuwa deliverance. Bwana atukuzwe. Vitu zote ambazo tunapitia ni kwa sababu tuko ignorant of what God is saying about that situation. Tuko na kutokujua kuhusu kile ambacho Mungu anaongea kuhusu hiyo hali. Ukisikia ni nini Mungu anasema kwa hiyo hali, utatoka hiyo hali. Bwana atukuzwe. Ukisikia tu ni nini anasema kuhusu hiyo hali. Na ndio maana Petero anasema kwa neno lako Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata kitu, lakini for this case tunakuja kwa sababu neno lako limesema. Tunaenda kuvua kwa sababu umesema. Maandiko, scriptures, neno. Niwache kutembea na fikra, wache kutembelea na guesses. Anza kutembea kwa maandiko, anza kutembea kwa neno lake. Chochote anasema, enda na hiyo. Hivyo ndo nia itabadilika. Hivyo ndo nia itabadilika. Lifikirie, litafakari usiku na mchana. Lifikirie, lifikirie. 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 Mimi si mimi, maandiko inasema jinsi mwanadamu, jinsi unavyofikiria ndivyo ulivyo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ukifikiria umaskini, hauhitaji hata kurogwa, unakuwa tu maskini automatically. Bwana atukuzwe. Mimi hata nikose shilingi 10, kwa nafikiria tu kama mtu mwenye ni tajiri. Kwa sababu nimejua nimepewa kila kitu. I've been given everything that pertains to life and godliness. Nimepewa kila kitu. Bwana atukuzwe. So, unajua ni rahisi kufikiria kama tajiri wakati uko na pesa. Lakini mtihani ni ufikirie kama tajiri wakati unajua huna kitu. Bwana atukuzwe. Hapo ndio mtihani iko. Bwana atukuzwe. Lakini ni kujifunza kuishi kwa maandiko. Inakaa, yes, haiwezekani, lakini ishi kwa maandiko. Ndio maana Biblia inasema imani hukuja kwa kusikia na kusikia kwa kupitia neno. Hapo ndio imani. Unasikia kupitia neno. Chochote unasikia kupitia neno. Neno inakuwa mingi ya kusikiza. Bwana atukuzwe. Mwovu akisema uko na kansa, unasikia. Unasikia kwa mapigo yake tuliponywa. Yeye akisema wewe uko na kansa, wewe unasikia kwa mapigo yake tuliponywa. Unaisikia na nguvu kabisa. Unasikia ni kama kuna mtu anakuambia kwa mapigo yake tuliponywa. Na unakataa hiyo kansa. Haleluya. Hiyo ndio imani, kusikia kupitia maandiko. Ni chochote neno inasema. Petero anamwambia, "Sema tu, sema tu nikuje. Bid me to come. Ukiniambia nikuje nakuja. Sitaki kujua kama kuna mawimbi. Niambie tu nikuje. Kwa neno lako nikujua ukiongea inafanyika. Ukiongea inatendeka. Ukiongea inawezekana. Wewe tu sema kuja." Na akaambiwa kuja. Na akatoka. Si mguu moja, miguu zote mbili akaanza kutembea. Kwa neno lake.
Amen.
Nia zetu zibadilike, zifanywe upya. Nia zetu zifanywe upya. Nia zetu zifanywe upya. Nataka niongee maombi ya Paulo. Paulo alifika mahali akaanza kuomba, kuombea kanisa. Katika kitabu ya Waefeso 1:16. Maandiko inasema, Maandiko inasema, "Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu." Nikiwakumbuka katika sala zangu. Sikia hiyo sala kenye Paulo alifanya. Hii ni sala kanisa, Paulo aliombea kanisa. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Inaendelea ikisema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana tukuzwe. Paulo alipoelewa kitu, alianza kuombea kanisa. Alipoelewa kitu tunahitaji kabisa kuelewa, kubadilishwa nia zetu, alianza kuombea kanisa. Akasema, siachi kushukuru kwa ajili yenu, siwachi kushukuru kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu, ninawakumbuka katika sala zangu. Sala zangu ni gani? Baba, Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa baba yetu Yesu Kristo awajalie roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Hii ndio kitu Paulo alijua kanisa inahitaji, roho ya hekima, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Kristo. Tukipata ufunuo kujua Kristo, Bwana tukuzwe. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yetu ikatiwe nuru, ikawe na nuru. Bwana tukuzwe. Tukapate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo, tumaini la wito wake jinsi lilivyo, tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Na ingine anasema utajiri, Bwana tukuzwe, utukufu wa utajiri wa urithi, utukufu wa urithi wa utajiri wa urithi wake. Wapendwa, tumeitwa kwa urithi, tumeitwa kwa maisha ya utukufu, tumeitwa kwa maisha ya utukufu, lakini lazima roho ya hekima ikuingie, roho ya hekima, roho ya ufunuo ya kumjua Kristo. Bwana tukuzwe. Ndio maana Paulo anasema nilipokuja kwenyu, 1 Corinthians 2:2, nilipokuja kwenyu niliazimia kutojua lolote ila tu Kristo na kusulubiwa kwake. Sikutaka kujua chochote miongoni mwa, nilitaka tu nijue Kristo na kusulubiwa kwake, hiyo tu. Wapendwa, tukielewa hii tunaanza kutembea kwa maisha ambayo tumeitiwa kutembea. Bwana tukuzwe. Paulo anasema mkajue tumaini ya wito wake. Kuna tumaini, there is a hope in our calling.
Amen.
Kuna tumaini, tukapate kujua hiyo tumaini, tukapate kujua utukufu, utajiri wa urithi wake kwa sisi ambao tumeamini, ubora wa nguvu ya uweza wake tujue. Haleluya. Nimjue Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Hiyo kitu tulihitaji. Bwana atukuzwe. Neno lilifanyika mwili likakaa na sisi. Ni sisi tuangalie ni nini hii neno ilikaaje na sisi. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Verse 14 inasema neno likafanyika mwili likakaa na sisi, na tukaona utukufu, utukufu wa mwana wa pekee wa Bwana. Tuliona hiyo utukufu. Na sasa na Biblia inatuambia tumwangalie yeye Kristo, mwanzilishi wa imani yetu. Chochote haikunyima Kristo usingizi, ifai kukunyima usingizi. Chochote haikutesa Kristo, haifai kukutesa. Bwana tukuzwe. Biblia inasema yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unajua tukiwa ndani ya Kristo sisi ni viumbe vipya. Magonjwa itaingia aje? Sickness itapitia wapi? Sisi tuko ndani ya Kristo. Tuko ndani ya Kristo. Tuko ndani ya Kristo. So kumaanisha magonjwa lazima ipitie Kristo ndio itufikie sisi. Lakini kwa sababu nia zetu hazijabadilishwa, tunabaki kufinyiliwa na magonjwa na chochote ambacho inafinyilia watu wa kawaida inatufinyilia pia sisi. Haleluya. Maandiko inanihuzunishanga sana, nasikia kuhuzunika, nasikia kuwa na huruma, lakini nataka tuelewe hivi. Hii ndio kitu tunafaa tuelewe tu leo. Tusipoelewa vitu vingi, elewa hivi. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema nyinyi ni miungu. Zaburi 82:5. Nyinyi ni miungu, lakini mtakufa kama wanadamu. Bwana atukuzwe. Kwa sababu gani? Hamjui, hatujui. Wacha tusome hiyo. Zaburi 82:5.
Amen.
Maandiko inasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema, ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Haleluya. Kuna urithi wa kuishi kama miungu, tutakufa kama wanadamu. Sijitoi hapo, niko ndani. Tutakufa kama wanadamu tusipojua, tukiendelea kuenenda gizani, tukiendelea kukaa kwa kutojua, tutakufa kama watu wa kawaida. Bwana atukuzwe. Biblia imesema sisi ni miungu. Bwana atukuzwe. Ndiposa Biblia inasema Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu, watu wangu, kenye inanihuzunisha sana ni watu wangu. Mungu anaweza tuita watu wake, lakini bado hatuambii tutaangamia. Watu wangu wanaangamia kwa kutojua, hawajui ndiposa wanaangamia. Watu wangu wanaangamia kwa kutojua. Isaia 5:13 inasema watu wangu wameingia kwa vifungo kwa kutojua. Kuna vitu ambazo tunapitia hatufai kupitia, lakini kwa sababu ya kutojua tunaishi kupitia. Bwana atukuzwe. Wapendwa, tunafaa kubadilishwa nia zetu. Nia zetu zinafaa zigeuzwe upya, zikageuzwe na zinageuzwa kwa maandiko, kwa kujua. Biblia inasema mtajua ukweli na ukweli itaweka huru. Yohana 8:32. Tutajua ukweli na ukweli itatuweka huru. Bila kujua ukweli tunabaki kuwa watumwa. Bila kujua ukweli tunabaki kutumikishwa na mwovu. Haleluya. Tujue ukweli. Na ukweli ni Kristo. Maandiko inasema ya kwamba mimi ndiyo njia na ukweli na uzima. Mimi ndiyo njia na ukweli na uzima. Kristo ndiye ako na njia, ako na uzima na ako na uhai. Bwana atukuzwe. Yeye ndiyo njia, yeye ndiyo ukweli na yeye ndiyo uzima. Ukweli ni Kristo. Ndio maana Paulo anasema nimjue Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Bwana atukuzwe. Ukishajua hivyo kuna vitu haziwezi kukusumbua. Bwana atukuzwe. Biblia inasema vizuri ya kwamba nguvu ambayo ilifufua Kristo kutoka kwa wafu iko ndani yetu. Hiyo nguvu iko ndani yetu. Nguvu ambayo ilifufua kutoka kwa wafu. Bwana atukuzwe. So magonjwa ni kitu kidogo sana. Kama nguvu kenye ilifufua Kristo ilimtoa kwa wafu iko ndani yetu. Ndipo alisema kazi kubwa zaidi, greater works than I did, mtafanya. Hizo kazi tumeitiwa kanisa la sasa. Hizo ndio utajiri ambao tuko nazo katika Kristo. Hizo ndio utajiri ambao tumeitiwa. Hizo ndio vitu ambavyo tunataka tufanye. Lakini haziwezi fanyika kama nia zetu hazijabadilishwa. Nia zetu zigeuzwe upya, tukafanywe upya. Macho ya mioyo yetu ikatiwe nuru, ikajawe na nuru. Bwana atukuzwe. Tukajue ukweli. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Siri ni kujua tu Kristo. Siri ni kukaa na kujua kukaa. Nimesema Kristo ndio neno. Kristo ndio neno, alifanyika neno. Bwana atukuzwe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ilikuwa na Mungu, na neno ni Mungu. Ukikaa na neno unafanyika neno, unakaa kama neno, unafikiria kama neno, unaongea kama neno, una interact na watu kama neno. Jinsi neno inaongea. Bwana atukuzwe. Jinsi neno iko ndio wewe uko. Bwana atukuzwe. Biblia inasema kwa imani tumejua kwamba ulimwengu uliumbwa kupitia kwa neno la Bwana. Neno ndio iliumba hii ulimwengu. Sasa ni vigumu sana kuishi kwa ulimwengu ambao uliumbwa na neno na wewe hutumii neno. Bwana atukuzwe. Ndiposa Biblia inasema misingi ya ulimwengu imetikisika. Nyinyi ni miungu lakini mtakufa kama wanadamu, kama watu wa kawaida, kwa sababu tumekataa kufuata sheria hizi. Ufalme ni wa kanuni. Bwana atukuzwe. Hata ukuje uliaje hapa sana, uliaje, kama ufuati kanuni, Mungu hakuna vile anaweza kusaidia. Wapendwa, ni wakati wa kubadilisha nia zetu, fikra zetu zikabadilike, zikafanana na Kristo, tufikirie kama yeye.
Mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa njia isiyostahili, ni kwa sababu mawazo yenu bado haijabadilika, nia zenu hazijabadilika. James 4:3, Yakobo 4:3. Nia ikibadilika hata maombi inakuwa right, maombi inajibiwa. Lakini wakati nia haijabadilika, tutazidi kuomba lakini hatutaona mazao ya maombi yetu. Yakobo 4:3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenyu. Maandiko inasema, nataka tu ni concentrate hapo hapo, mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Inaweza kuwa hamuombi kutumia kwa tamaa zenu, lakini jinsi tunaomba, Bwana tukuzwe. Kwa mfano, wakati unakuja hapa hivi tunaomba, tunasema Bwana, mimi magonjwa inanimaliza, Bwana, mimi nimefinyiliwa na magonjwa. Bwana tukuzwe. Kitu moja Mungu anaangalia, magonjwa inatoka wapi na wewe mwana wangu? Bwana tukuzwe. Huyu si nilimalizana na magonjwa Kalvari, si nilishinda nguvu magonjwa ili nilimalizana nayo. Bwana tukuzwe. Wapendwa, amesema clearly, ametuambia kwa kupigwa kwake, kwa mapigo yake tuliponywa, tuliponywa, tuliponywa. Lakini kwa sababu nia zetu zijabadilishwa na maandiko, tunakuja tu kama watu wenye ni wagonjwa. Bwana tukuzwe. Tunakuja ni kama watu tumefinyiliwa. Bwana tukuzwe. Tunafaa tukuje na maandiko jinsi amesema. Bwana tukuzwe. Najua imani ni aje? Imani ni wakati unaumwa kabisa, miili yote ni uchungu, alafu unakuja, asante sana Bwana. Asante Bwana maana afya ni sehemu yangu. Asante maana ulimaliza yote Kalvari. Asante kwa sababu kwa kupigwa kwako niliponywa. Bwana tukuzwe. Ukiendelea kukiri hii magonjwa ina huyu hapana. Bwana tukuzwe. Na unaweza endelea kukiri na uchungu iendelee. Bwana tukuzwe, lakini unaendelea tu kukiri. Bwana tukuzwe. Hiyo ndio imani. Bwana tukuzwe. Imani ni craziness. Bwana tukuzwe. Biblia inasema watu wa kawaida hawezi enda kwa imani. Bwana tukuzwe. Mtu wa kawaida hawezi, but the natural man, mtu wa kawaida hawezi tembea kwa imani. Imani ni craziness. Bwana tukuzwe. Ni kukaa kwa neno, unakaa kwa neno. Bwana ulisema kwa mapigo yako tuliponywa, tuliponywa, tuliponywa. Unaifikiria mpaka roho anaelewa. Hiyo spirit man wako anaelewa. Bwana tukuzwe. Kwa nini spirit man, kwa nini nasema roho yako ielewe? Ndio hii. Methali 18:14. Roho ya mtu ikielewa hiyo kitu, hiyo ukweli, inaweza kushinda. Lakini wakati imebaki kwa mawazo yako hapa, inakuwa ni vigumu. Methali 14:18. Methali inasema roho ya mtu humwezesha katika the spirit of a man, inamsaidia katika infirmities, katika udhaifu wake. 18:16 kama si 18:14 inasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Bwana tukuzwe. Wakati roho wako imeelewa hii maneno, inaweza kustahimili udhaifu. Udhaifu unapokuja kama magonjwa, inaweza kuistahimili, inaweza kushinda hiyo udhaifu. Bwana tukuzwe. Ndio maana maandiko yanasema si kwa nguvu, ni kwa roho, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Kwa sababu ya hiyo roho ambayo iko ndani yako ndio itaweza kukustahimisha uweze kushinda udhaifu wote ambao unakuja kwa maisha yako.
Haleluya. Lakini hiyo roho nayo inazidi kulishwa na neno, inazidi kukua kupitia kwa maandiko, inazidi kujua, ikijua ukweli inaendelea, ukiendelea kulifikiria inaingia. Haleluya. Ukalitafakari, ukalitafakari. Cheni second Wakorintho wa pili 10 na mstari wa 5. Maandiko inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hapo ndio kuna kazi. Bwana ametuongelesha, Bwana ametunenea mambo mengi. Kuna pahali Bwana anataka kupeleka kanisa, lakini tukiendelea kufikiria jinsi tunafikiria, tunamzuia, tunapata kumzuia. Bwana atukuzwe. Paulo anasema wakati imefika muweze kukula chakula, lakini bado nyinyi mbaki kwa watoto. Bwana atukuzwe. Wakati imefika ya kubadilisha nia zetu, tuendelee kubadilisha mawazo yetu, jinsi tunavyofikiria. Bwana atukuzwe. Nia zetu zikazidi kubadilika. Ukijiangalia, uanze kujiangalia na mtazamo ambao Bwana anakuangalia nao. Ukifikiria, fikiria na mtazamo. Ukiongea, ongea na mtazamo. Bwana atukuzwe. Vile maana anasema the communication, maongezi yetu iendelee ku acknowledge, uendelee ku acknowledge kile ambacho Kristo alifanya. Bwana atukuzwe. Ukiendelea kumeditate na kufikiria, ukiendelea ku think about that. Haleluya. Ushindi tunao. Ushindi tunao, tumepatiwa kila kitu. Kuna utajiri tumepatiwa, lakini ni kwa kujua. Bwana atukuzwe. Kwa sababu hii Kristo alifunuliwa. Bwana atukuzwe. For this reason, hii ndio sababu ambayo Kristo aliletwa, ili kanisa la sasa liende kwa utukufu mwingine. Bwana atukuzwe. Maandiko yanasema kanisa la sasa litajawa na utukufu kuliko kanisa la kale. Lakini ni kwa kujua. Ni kwa kujua. Biblia inasema Luka 2 mstari wa 52 ya kwamba Kristo alikuwa kwa kimo na kwa maarifa akimpendeza Mungu na binadamu. Kristo yeye japo alikuwa Mungu, alikuja akajiweka kama sisi. Bwana atukuzwe. Akakua 12 years alikuwa na wazee katika kanisa akiwauliza maswali, akiwauliza, akikua kuanzia 12 mpaka 30 years hakuna kitu ilisikika, alikuwa akijua. Bwana atukuzwe. Ndiposa akijaribiwa Matthew 4:4 alikuwa anasema imeandikwa, imeandikwa. Nia yake ilikuwa imebadilishwa. Bwana atukuzwe. Huyo ndo tunamwangalia, ndio mwanzilishi wa imani yetu. Nini inafanya ubaki na hiyo nia? Bwana atukuzwe. Ni yeye tunamwangalia kila wakati. Alikuwa akiulizwa, wewe si tunakujua ni mwana wa kapenta. I come from my father. Nimetoka kwa baba yangu. Watu wanashangaa huyu ni nini huyu? Mtoto mdogo amezaliwa hapa juzi. Nimetoka kwa baba yangu. Bwana atukuzwe. Akiulizwa kitu anajibu direct, inashangaza wengine. Ndugu zako na wazazi wako wanakutafuta. Ndugu zako ni hawa. Bwana atukuzwe. Nia ilibadilika. Nia ilibadilika. Kuna watu ambao waliokoka na wakabaki venye walibaki. Bwana atukuzwe. Wanashangaa ni kwa nini Kristo anaokoa lakini hawa wamebaki kufungwa, kwa sababu nia imekataa kubadilika. Wamebaki jinsi walivyo. Kwanzia waliokolewa hakuna kitu imewahi fanyika. Anafikiria tu jinsi alikuwa akifikiria 3 years ago, miaka 5. Nilikataa. Kila siku najaribu kufikiria, najaribu kuangalia ni nini nafaa nijue, ni nini nafaa nijue, ni nini nafaa nielewe. Bwana atukuzwe. Acha niwape ingine. Sumrall alienda kwa Smith Wigglesworth. Penye alifika alikuwa na gazeti hapa. Bwana atukuzwe. Akitaka kuingia kwa gazeti, akitaka kuingia kwa Smith. Smith akamwambia ni nini umebeba hapo? Akamwambia gazeti. Akamwambia gazeti haiwezi ingia kwangu. Acha hapo ukitaka kuingia. Bwana atukuzwe. Hawa ni watu ambao walikuwa wamesema hasitaki kujua kitu kingine ila tu Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Na ndio maana hakuna mtu amefanya vitu kenye alifanya, kwa sababu aliangalia venye Paulo alitaka, hivyo ndio alifanya. Nijue nguvu ya ufufuo wake. Nijue nguvu ya ufufuo wake. Sitaki kujua kitu. Niliazimia tu kumjua Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Kuna magonjwa ndio inaua watu, haifai kuwaua. Bwana atukuzwe. Mama yangu aligonjeka diabetes. Nimekaa naye 3 months. Hana tumii dawa. The moment nimerudi shule hivi amerudi kwa dawa. Bwana atukuzwe. Lazima uelewe.
Hii mambo lazima nikikaa, nilikuwa nikimwambia mpaka namwambia twende hospitali, hauna diabetes, hauna. Najaribu kumsaidia imani yake inuke. Bwana atukuzwe. Lakini tu kidogo, oh, hii mishipa imeanza kuamka kikweli, wacha nimeze dawa. Hey, Bwana atukuzwe. Imani inafaa iinjike. Bwana atukuzwe. Mimi nilisema afadhali nikufe nikiamini, lakini nisiishi nikidoubt. Afadhali nikufe nikiamini. Bwana atukuzwe. Sisemi ati usikose kwenda hospitali. Bwana atukuzwe. Hii ni process. Bwana atukuzwe. Imani inakuwa. Sawa? Si nataka msinielewe vibaya. Ni ile point hatufanani, the more una grow, kuna venye imani yako unaweza believe na usikie hiyo kitu imeondoka after sometimes. Lakini kuna wale watu wanaamini lakini bado unaona. So usingoje unaweza umia hivyo uwekwe chini. Lakini kitu najaribu kukuambia ni kuza imani yako. Kuza imani yako. Jua Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Hiyo ugonjwa haitakuwa na sehemu ndani yako. Haitakushinda. Bwana atukuzwe. Ni kujua Kristo. Ni kujua Kristo. Wapendwa, kuna vitu ambazo tunapitia kenye hatufai kupitia. Na ni huzuni sana. Ni huzuni sana kwa sababu tumekataa kubadilisha nia zetu. Nia zetu zibadilike kila siku. Uliza BSC hapa, tunakaa na yeye. Mimi kila siku nataka nijue Kristo ni nini. Mimi hata sometimes naweza tamani ni download chochote kenye Kristo alisema, nivae tu hapo nisikizenge tu. Venye alikuwa akiongea iniingie kabisa, ingie mpaka kwa moyo wangu ndani. Kwa sababu niko na hasira na magonjwa. Niko na hasira na vitu ambavyo binadamu anateseka. Kwa sababu nimeona mzazi wangu anateseka na Kristo alimaliza, na nimeshindwa kumuelezea, nimeshindwa kumhubiria aje, nimeshindwa kumconvince aje aelewe venye nimeelewa. Ni ngumu sometimes. Bwana atukuzwe. Lakini Kristo anatusaidia. Wapendwa, tujipeane. Jipeane kwa maandiko, jipeane kubadilisha nia zako, ibadilike kila siku, kila siku, kila siku. Na itabadilika tu si kwa kusikia tu, bali kwa kutenda. Bali kwa kutenda. Biblia inasema msikuwe tu wasikizaji wa neno wala si watendaji mkijidanganya wenyewe. Bwana atukuzwe. Bali mkuwe wasikizaji na watendaji. Yakobo 1:23. 22 nasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikizaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Bwana atukuzwe. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Unajua Yakobo alikuwa anasema ukiwa msikilizaji wa nini? Ukiwa tu msikilizaji na utendi, ni kama mtu mwenye unajiangalia kwa kioo, unaangalia kwa kioo unajiona, alafu unaona tuseme uko na vumbi hapa hivi umeparara. Alafu unatoka na unasahau venye unakaa na unaenda mbele ya watu. Bwana atukuzwe. Unasikiza tu, unajiona kwa kioo lakini hautendi. Imagine unaenda kwa kioo unajiona, umejiangalia vizuri, hivyo ndio uko. Alafu unatoka hapo hivyo unasahau venye unakaa. Kuna hadithi ni peano ya simba ambaye alilelewa na kondoo. Akalelewa na kondoo vizuri. Ikafika wakati amekuwa mkubwa. So kondoo zilipokuwa zikikula zilikuwa zinakimbishwa na simba. So hii juu iko na kondoo zingine inakimbia tu kama kondoo hizo kondoo zingine, lakini ni simba. Lakini siku moja hadithi inasema zilikuwa zikikunywa maji. Zilipokunywa maji, hiyo simba ikajiangalia kwa maji, kaangalia, ah, kumbe mimi nafanana na hii kitu inatukimbizanga. So jioni venye ilikuwa ikikimbizwa ilisimama. Na venye ilikuja ikasalimiwa ikapelekwa ufalme ya masimba. Bwana atukuzwe. Hiyo ndo maandiko. Maandiko tunajiona kwa maandiko. Tunaona urithi wetu, tunaona maisha ya utukufu ambayo tumeitwa na Kristo na tunaanza kutembea. Bwana atukuzwe. Na tunaanza kutembea, kutenda hivyo. Bwana atukuzwe. Tunaanza kuongea hivyo, tunaanza kutenda hivyo. Bwana atukuzwe. Tunakataa kukufa kama mwanadamu wa kawaida. Tumeitwa kutembea kama miungu. Biblia inasema mbingu na mbingu ni ya Bwana, lakini duniani ameipatia wana wa Adamu. Tumeitwa tutembee huku hivyo tufanye makubwa. Bwana atukuzwe. Tumeitiwa urithi, maisha ya utukufu. Lakini nia lazima ibadilishwe. Mindset lazima ichange, ishift. Mimi nilisema kitu moja, sitazaliwa nisome vizuri, ni graduate, Nipate mke mzuri, nipate gari mzuri, nipate nyumba mzuri, yote ni mzuri, lakini kuna kitu kubwa zaidi ya hiyo. There must be something big than that. Siwezi hivyo, hapana. Lazima nijue nguvu za ufufuo wake. Na kila siku najionanga tu nikienda mataifa, nikihubiri Kristo. Bwana tukuzwe. Alisema to occupy till he come. Tumeitwa to occupy kila pahali. Bwana tukuzwe. Nakataa kufikiria mindset ya kukaa kwa kijiji, kufanya hivi na hivi. Tumeitwa to occupy. Lakini nia lazima zibadilishwe. Nia lazima zibadilishwe. Nia lazima zibadilishwe. Tutoke kwa ukawaida. Mtu wa kawaida aelewe vitu za kirohoni. Ni ujinga, ni upuzi kwake. Bwana tukuzwe. Hawezi kufahamu. Naona muda wetu umetuacha. Nikimalizia hapo najua nimefanya. Najua kuna mtu amepata kitu. Ni Kristo. Ukiona Paulo anasema si mimi nimeishi tena. Bwana tukuzwe. Ni Kristo ndani yangu. Maisha ambayo unaniona saizi kwa mwili, naishi kwa imani kwa yule ambaye alinifia. Siishi kwa sababu yangu tena. Nilijua kuna mtu ambaye alikufa kwa ajili yangu. The life that I'm living in flesh, I'm living by the faith in Jesus. Mimi niliona ukombozi kubwa kwa Kristo. Bwana atukuzwe. Niliona ushindi kubwa kwa Kristo. Nilipogundua kwamba mimi ni mtakatifu kwa imani, si kwa kazi. Bwana atukuzwe. Kuna wakati nilikuwa ni kama nateseka na flesh, nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana. Nikaona maandiko Romans 6:14, dhambi haitakuwa na nguvu juu yenu tena, kwa sababu hamko chini ya sheria, mko chini ya neema. Hapo nilikuwa mwisho wa hiyo maneno. Nikaanza kujua niko chini ya neema, nimeokolewa kwa neema, mimi ni mtakatifu wa Kristo kupitia kwa imani. Kuokolewa ni kwa imani, si kazi. Paulo anasema nilijaribu, tulijaribu kufanya vitu vyote, kuweka sheria, tulishindwa. Tukajua tu ni Kristo, sio mimi, ni Kristo. Ni Kristo ndani yangu, ni Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Kama hiyo nguvu iko ndani yangu, ugonjwa haina nguvu tena, mauti haina nguvu tena, umaskini haina nguvu tena, haina, haina, haina. Lakini lazima ufikirie, ulitafakari, ukae hapo mpaka imanifest. Litafakari. Na Mungu, napenda venye Mungu aliambia Yoshua, litafakari usiku na mchana. Ukiwa tu kwa kazi yako unaanza kukumbuka tu kwa mapigo yake niliponywa, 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 niliponywa. Unaanza kukiri, unakiri, unakiri, unakiri. Haitoki kwa kinywa chako. Hey, hautawahi hata utasahau kama kuna kwa kwenda hospitali. Sababu si tulisahau. Mimi sikumbuki mwisho. Nilienda wakati university walisema kuna kuandika ile ndio uadmitiwe kama kuna shida ya macho nini nini nini. Kaenda tukafanya fanyia. Lakini sikumbuki mwisho nilienda hospitali lini. Ni kujua tu Kristo na nguvu ya ufufuo wake. Hiyo tu ndio tunahitaji kujua. Bwana tukuzwe. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, sio
Mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi,
Huu ni uzima wa milele, kumjua Mungu wa kweli na Kristo ambaye alitumwa. Huu ni uzima wa milele, kumjua Mungu wa kweli na Kristo ambaye alitumwa. This is life eternal, to know him the only true God and Jesus whom he sent. Uzima ni kujua Kristo na nguvu za ufufuo wake na nguvu za kusulubiwa kwake. Tukujue Bwana, tukufahamu Jehova Jire. Macho ya mioyo yetu ikajawe na nuru, ikajawe na mwangaza, ikajawe na mwangaza, ikajawe na mwangaza. Tupe roho ya hekima na ufunuo katika kukujua Bwana, katika kukujua, katika kukujua, tukakujue Mfalme uishie milele.
Yes, Lord.
Tukujue Jehova, tukujue na nguvu zako na uwezo wako Jehova Jire, na uwezo wako, na uwezo wako na nguvu zako. Badilisha nia zetu, badilisha mawazo yetu Bwana, tukafikirie jinsi unataka, jinsi unataka, tukanene jinsi unataka, tukaone jinsi unaona, Mtakatifu wa ajabu. Just as you are, so are we. Oh Jehovah, help us. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, badilisha nia zetu, badilisha nia zetu, tusaidie Bwana, tukalifikirie neno hili, tukalitafakari usiku na mchana, tukatende kulingana na neno hili, tukaongee kulingana na neno hili, tukafikirie kulingana na neno hili Bwana, kwa utukufu wa jina lako Jehova. Asante maana wewe ni mwema, asante maana wewe ni mwaminifu Jehova. Thank you so much. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba tena kuamini. Wakati nimekuwa nikiongea, kuna mtu anajihisi anataka kupokea Kristo. Sitaki kunyima hiyo nafasi. Ukiwa mahali hapa unajihisi unataka kupokea Kristo, kama hujapokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ningependa kukualika. Uzima ni ndani ya Kristo. Yote ambayo yako ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, mambo yote ni mapya tena. Kama hakuna, tunaweza piga, tunaweza appreciate tukikaribisha.
Hapa tumeokoka kabisa, lakini neno limekuja likisema kubadilishwa nia zetu. Kuokoka tumeokoka kabisa, kwanza miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 2 iliyopita, lakini ujumbe umekuja ya kwamba kubadilishwe nia zetu. Kubadilishwa kwa nia si kwa wale ambao hawajaokoka, ni kwa sisi tuliompokea Yesu. Bwana endelee kutubadilisha nia zetu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ninasikitika sana kwa sababu watu wanakufa, watu wanakufa wapendwa, mpaka imefika mahali unaamuka unashindwa, nitaenda ile mazishi ama ile ama ile ingine. Wacheni niseme hivi wapendwa, uzima ukiwa ndani yetu utatuepusha na mauti. Uzima ukiwa ndani yetu, tukiwa tumebadilishwa, tukiwa tumefanywa upya, kuna vitu ambavyo hatutakuwa watu wa kawaida. Bwana apewe sifa. Jamani, tudhamini sana uhusiano wetu na Mungu. Tudhamini sana uhusiano wetu na Mungu. Maisha haya ni ya muda. Babu zetu hawako, kama babu zangu wote walienda, wazazi wa mamangu, wazazi wa babangu wote walienda, baadhi ya wajomba walienda, baadhi ya ndugu zangu walienda. Mimi nilibakishwa na Mungu kwa sababu gani? Ili nibadilishwe nia yangu, niweze kufanana na Yesu mwana wa Mungu. Ujumbe huo ni mzito sana, lakini ukiusikiza kwa masikio ya kawaida utasikia ni kana kwamba ndugu yetu anajaza maneno, lakini ujumbe mzito. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana, we make this prayer. Tuseme, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja kwako adhuhuri ya leo nikiwa na tamanio ya kwamba ukanibadilishe nia yangu Bwana, niambatane Yesu na kusudi lako la kuniumba na kusudi lako la kuniokoa. Maisha yangu yote Bwana yakabadilike, ukanifanye kuwa kiumbe kipya.
Niishi na ushirika na wewe, nitende mapenzi yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Baba, nimeombea kanisa lako baada ya ujumbe huu ambao masikio yetu yamesikia. Bwana, tubadilishe, tufanye upya. Tumezoea kuishi ni kawaida, tumezoea kufa ni kawaida, lakini Bwana, kuna maisha baada ya maisha haya. Tuwayarishe Bwana, weka wito huu ndani yetu, tufanye kuwa watu wale ulikusudia ulipokuwa na uumbaji, ili Bwana tukatende mapenzi yako. Bwana, nabariki watu hawa wiki nzima, walindwe na wewe Bwana. Tutakapokutana tena hapa Jumapili na mikutano ingine ya kati ya juma, tutakuwa na jambo la kukushukuru. Nabariki vijana wetu wote. Naomba tafadhali, kindly, vijana wetu wote wa TTU mkuje hapa mbele. I want to pray for you as we conclude the session of prayer. Come here very quickly. I want to pray for you. Na naomba tafadhali washirika wangu wazuri msiende. Naomba muwe wavumilivu mpaka mwisho wa ibada hii ambayo ninaimaliza kwa haraka sana. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Najua maisha ya vijana yako na changamoto nyingi. Muko na umbali wa kwenda ambao hamjui mtapita njia gani, mapito ya aina gani. I want to dedicate you before the Lord, that the Lord may walk ahead of you in every situation. The Lord may stand with you in the name of Jesus. Our Heavenly Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, I want to pray for these dear ones in the name of the Lord. Wamesimama mbele ya madhabahu haya wakainua mikono yao likiwa ni tendo la kujiachilia. Bwana, muda ambao tumekuwa na wao wamekuwa baraka kwetu, nasi tumechukua nafasi hii kuwabarikisha mbele zako Bwana. Watakapotoka hapa, Mungu wetu, wengine wao wamemaliza miaka 4 pale TTU, sasa wanaingia katika uwanja wa kutafuta kazi. Wengine wako pale, wako mwaka wa tatu, wako mwaka wa nne. Bwana, ninawabariki wapendwa hawa Mungu, wacha wakawe mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ambayo ilileta mazao 30%, 60% na 100%. Bwana, wabariki wapendwa hawa, wamekuwa baraka kwetu, nami naomba sasa Bwana wakabarikiwe na wewe, watangulie usiku na mchana, waepushe na kila uovu Bwana. Tumekuwa tukisikia ajali, watu wanapoteza wapendwa wao. Hakuna mmoja wa hawa ambaye atakayeonekana na ajali. Natangaza uzima wao ufichwe kwako, uhai wao ufichwe kwako usiku na mchana Bwana. Maroho machafu ya kila aina Mungu, ya kuwalemaza, kuwafanya utasa, ili wasiwe na mazao katika maisha ya kawaida na ya rohoni. Bwana wa majeshi, na katana na hizo vitu vyote na kutangaza baraka zako juu yao. Father, bless them, wabariki. Hatuna cha kuwapa kwa upendo huu, ila Mungu kuwaombea baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. Tuseme amina. Mungu abariki sana our dear brethren. You are a blessing to us. May the Lord bless you. Mungu abariki sana kwa kazi njema ambayo mmefanya. Amen. Mnapoketi, naomba ndugu Getongo achukue ile bunduki, kabidhi ndugu Jacob, mkabidhi hiyo bunduki, mkabidhi. Hata kama utaendelea kuwa na sisi, pengine ukija sasa atakuwa anachukua kwako. Maisha ya kukaa hapa na magitaa ambazo hazipigwi, tumekataa. Sema tumekataa. Pokea hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ndani kuja hapa. Najifanyanga mjanja leo nimekukamata. Kuja hapa mbio sana, kuja hapa mbio sana. Victor, mambo ya kukaa kama Melkizedeki. Victor, nenda pale ukabidhiwe keyboard. Nenda pale upewe keyboard. Hivi Victor, nakuuliza, Hivi leo ukienda kukaa na Bwana na hauendi, lakini hauendi. Kwa mfano leo hii mama champo, ni mfano natoa mama, ni mfano natoa. Ni mfano natoa, naona kama umestuka. Hivi leo Bwana akwambia kwamba mimi nataka kijana wangu Victor uje tukae hapa mbinguni, hapo duniani unateseka. Utakuwa umetuachia nani? Utakuwa umetuachia nani? Tutaingia kwa keyboardist wa kukodisha. Kanisa situkataa hilo.
Amen.
Kabidhi huyu keyboard sasa na yeye uanze kumfundisha kuanzia leo. Huu mwaka ukiisha iwe hata Victor naye aanze kujifundisha gitaa na vitu zingine. Tuko karibu kuleta ile ya kupuliza ile. Wangapi wanakubali hii kijana? Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Lakini hakuna mahali unaenda. Sio leo ni mfano nilikuwa natoa. Tutaishi mpaka tutosheke. Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba tulete yale matoleo tulisema kwa ajili ya vijana hawa. Mimi sina shida hata kama watapata 50 50, waende wasimame mahali wapate kikombe ya chai, waseme hii ni ya Mwachabo. I have no problem with that. Mimi sina shida na hiyo. Naomba tulete kile ambacho tunasikia mioyoni mwetu tunaweza kutoa kwa ajili ya vijana hawa. Bwana asifiwe sana. Siku moja huu mfano ni utoe.